Karibuni tuangalie matumizi ya jazanda katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Jazanda ni mbinu ya kufananisha vitu kwa kutumia mafumbo. Yaani unachukua kitu fulani kutoa maana fiche ya jambo unalokusudia. Jazanda pia huchukuliwa kama ile hali ya kulinganisha kitu na kingine moja kwa moja bila kutumia viunganishi. Kwa mfano unaposema fulani ni simba, ila itokeapo hivi ni mwafaka kabisa kusema kuwa ni istiara, lakini dhana ni ile ile ya kutumia kitu kutoa maana fiche. Basi jazanda imetumika kwa mapana na marefu katika tamthilia hii. Tukianza na anwani yenyewe, Bembea ya Maisha. Hapa tunalinganisha maisha na bembea. Bembea huwa inapanda, wakati mwingine inashuka, na hiyo ndio raha yake. Kama ilivyo katika maisha, tuna matatizo na wakati mwingine tuna raha. Pia bembea huchezwa kwa kusukumana, hivyo basi kuna ule ushirikiano ambao pia ni muhimu sana katika maisha iwapo tutafurahia. Kitaka ufafanuzi zaidi wa jazanda ya Bembea ya Maisha, angalia katika video niliyofanya ya ufaafu wa anwani Bembea ya Maisha. Ukurasa wa kwanza pia tunaona kuna jazanda. Yona anasema kila mbegu ipandwayo haina budi kuzaa na izaapo mazao yake huvunwa. Hapa mbegu inarejelea neema. Kupandwa ni ile hali ya kulelewa, yani kuelimishwa pia. Kuzaa ni kwamba amefanikiwa, na kwa mfano tunaona Neema amepata kazi, izaapo mazao yake huvunwa, ikiwa na maana kuwa lazima awasaidie wazazi wake, kwa mfano kumpeleka Sara hospitalini. Yona anaendelea kusema mtu huitakasa sahani akijua itamfaa tena. Kwa hivyo hapa sahani bado inarejelea Neema, na kule kuitakasa ni kule kumwelimisha, kumlea vizuri, kwa sababu alitarajia baadaye atakuja kumsaidia. Kwa hivyo tunaona kule kuna matumizi ya jazanda. Ukurasa wa tatu pia tunaona Sara anasema mzigo aliyotuondolea ni mzito. Hapa mzigo ni jazanda ikirejelea mambo ambayo Neema ameweza kuwasaidia wazazi wake, kama vile kulipia wanuna wake karo, kulipia gharama ya matibabu ya Sara na mengine mengi. Kwa hivyo tunajazana. Angalia tena hapa, asiyejua safari ya Sara na Yona akielezwa huiona kama filamu. Safari hapa tena ni jazanda inarejelea maisha. Ukiendelea kusoma unapata hii sehemu, milango ya baraka ya watoto ikakawia kufunguka. Hii pia ni jazanda ikiwa na maana kuwa Yona na Sara walishindwa kupata watoto. Ukurasa wa 8, Dina anasema baada ya ile mvua ya baraka iliyowanyea watu walianza tena kuwasema. Sasa hapa baraka iliyowanyea, mvua ya baraka hapa ni jazanda na inarejelea wale watoto wa kike waliobarikiwa nao. Ukurasa wa 10, Dina anaeleza ni kwa nini watu walimsukuma sana Yona kupata watoto, hasa mtoto wa kiume, na anasema ati ni utambi wa ukoo wake usizime. Basi hapa kusema utambi wa ukoo usizime ni jazanda, ikiwa na maana ya kutoangamia kwa nasaba ya Yona. Vile vile tunapata jazanda katika mazungumzo ya Kiwa. Anasema leo ingekuwa mamake ndiye mgonjwa, hajui angeshika mti gani. Kule kusema hajui angeshika mti gani ni jazanda, yaani hajui angetoa wapi usaidizi. Vile vile anasema ningekosa ufundi wa kuziba mianya. Ufundi wa kuziba mianya tena ni jazanda, ikimaanisha kuwa angekosa uwezo wa kifedha. Kuna jazanda pia hapa katika mazungumzo ya Dina na Sara. Wanasema wanaume wetu hao hawawezi hata kusaidia kupiga makasia chombo kinapopungukiwa upepo. Unajua kwamba si ati kina Dina na Sara ni manahodha ama wana vyombo kule baharini, lakini wanachomaanisha kuwa wanaume hawawezi kumsaidia mwanamke anapokuwa na matatizo. Kwa mfano tunaona Yona hawezi kumsaidia Sara kupika, japo wamebaki wawili tu, lakini inabidi Sara akatafute usaidizi kwa jirani.
Sara pia anatumia jazanda kumsaidia Neema kumwelewa baba yao. Anasema ukiunga vizuri moja na moja utatambua kuwa baba yenu alijaribu, lakini hatimaye akasalimu amri, maana bahari nzima ilishamiri vishindo vya mawimbi. Hapa bahari ikirejelea maisha ya Yona na kushamiri vishindo vya mawimbi, yaani maisha ya Yona yalijawa na matatizo yasiyoepukika, matatizo yaliyomsukuma hadi akaingia kuwa mlevi. Sara vilevile ametumia jazanda kumwelezea Neema maisha yalivyo. Anasema itokeapo mara moja likapiga wimbi kali, basi sisi huliona wimbi hilo na kusahau mengi mazuri. Na kwa vile sisi hatuko baharini, basi hili wimbi lina maana ya changamoto zinazotupata katika maisha. Yaani tukipatwa tu na changamoto, tunaanza kusahau mazuri ambayo tumekuwa nayo katika maisha. Asna pia ametumia jazanda. Anasema atafuatana na maisha mpaka aliangushe windo. Huku kuliangusha windo ni jazanda ikiwa na maana ya kupata kazi. Sara pia anatumia jazanda wakati anamhimiza Asna kuolewa. Anasema eti gari likishakwenda kwa gia fulani, eti huhitaji ibadilishwe nyingine, huwezi kurudia gia ile ile, ati gari litapiga resi tu. Na hapa bila shaka alikuwa akirejelea mbunju, yaani gari hapa ni bunju, na kurudia gia ile ni maana kuwa kila wakati akihitaji msaada anakimbilia bunju tu. Basi itafika mahali labda achoke ama ashindwe kumsaidia. Ndio maana anasema gari litapiga resi tu. Kwa hivyo hapa alikuwa akimhimiza Asna naye aolewe ili angalau Sara abadilishe gia. Neema pia ametumia jazanda anaposema kuwa kila mmoja wetu ana kishoroba chake anacholima. Tunajua kuwa hawa wawili si wakulima, basi kishoroba hapa ni jazanda, ikimaanisha kila mtu ana majukumu yake anayostahili kutimiza. Sara pia akitaka kuonyesha kuwa ndoa lazima iwe na changamoto, watu wanaishi kwa kuvumiliana, anasema nini? Anatumia jazanda. Eti pilipili inawasha lakini bado watu huila. Birimbi ina ugwandu lakini bado watu huila. Pia anasema nini? Mabenda nayo huteleza ajabu lakini bado watu huyala. Hivi alikuwa akimaanisha nini? Kuwa ndoa huwa na changamoto, lakini watu huelewana tu na wanaishi pamoja.